Tunaenda kwenye challenge. Leo tunafanya challenge na hii challenge inaitwa Smash or Pass Challenge. So tuna base sana kwa celebrities, na hii smash or pass ni kwamba smash ni kwamba mtu ukimuona utampenda, utamchangamkia, yani ni the person ambaye unamuadmire.
Yeah. Unamuadmire yani.
Na pass ni kwamba hata nikimuona tu nitampass. So yeah, you just pass.
Whatever. Yani ile unamzuka naye.
Unamsika naye. So hii ni smash or pass challenge. So ukimwona celebrity fulani utamsmash ama utampass.
Yeah.
Ndio maana hiyo. So twende tukaone.
Number one ni Diamond Platnumz. Smash, smash, yani.
Diamond ni smash.
Yani ni bahati kwamba hapa kuna watu ningeruka.
So nikikutana na Diamond actually, yani nitamsmash, yani sijui nitafanyaje, nahisi, yeah, nahisi nitaruka, nitachanganyikiwa.
Yani smash. Mimi kwanza nadhani nitazimia kwanza kidogo. Yani nitazimia kwa sababu unajua ukikutana na mtu ambaye unampenda, kwanza huwezi ukaongea, unakuwa umeshikwa na butwa fulani hivi.
Yes, yeah,
Kwa hiyo yeye hata kukumbuka kwamba naomba picha, sio tupige picha, sidhani kama nitakumbuka. I just love the guy.
yeah.
Anafanya muziki yake mizuri, anajituma.
Yeah. Kwanza ana roho nzuri, mi nachompendea ya ringi na anasaidia sana watu.
Haringi, haringi. Yaani ni mtu ambaye
He's very friendly kwa kweli.
alafu ni mtu ambaye anajituma sana.
So Diamond Platnumz smash baby.
Sauti Sol.
Yeah.
To me, Sauti Sol, I would say it's a smash. Kwanza, for one reason, mimi napenda sauti yao, sauti zao, yani sijui zao, sijui yao, sauti zao. Wana sauti, yani wana sauti fulani hivi.
Convincing.
Yeah.
For me, Sauti Sol, it's a pass. It's like, okay, the guys are good, but ni sina tu ile internal love kuwapenda yani, yeah.
Yeah. Kwamba yani hivyo, sio kama unaweza ukakaa chini ukawasikiliza.
Lakini sio kwamba ni wabaya, sio kwamba ni wabaya ama sio kwamba hawajui ama sio kwamba nini, ni kwamba they are good, lakini kwa mimi sikutokea tu kuwapenda.
Okay, to me it's a smash, nawapenda.
For me it's a pass.
So, na P Square.
P Square. P Square ni smash.
To me naweza nikasema smash au pass. Yaani sina mzuka nao kiivo.
Yeah, mimi P Square I just love them kwa sababu tokea yani niko zamani nilikuwa nawapenda, wana good music.
Walianzaga mwanzo, walikuwa wana good music mwanzo, lakini walivyoanza kukua, sijui madrama drama yao, kutengana, kufanya nini, wakawa wamenitoka.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Kwa hiyo kwa mimi pass, bye.
So for me ni smash, for Laini ni pass. Mtu wa tatu ni Vanessa Mdee.
Mtaje. Yes.
Vanessa.
Vanessa, mimi kwangu Vanessa is a smash. Kwanza the way she is, yuko classy, hana maskendo, anajituma na hakuna mziki ambao yani unaona kabisa mziki wake akifanya the way anavyofanya, yani anafanya na moyo wake wote na kila kitu, ana give her all, afu hana mambo ya drama drama, yani ile sijui skendo sijui manini, hana mambo hayo.
Yes. Yeah. Mimi pia Vanessa kwangu ni smash baby. I just love Vanessa. Kila kitu kwake napenda.
She's so good. She's very good. Kuna mzee wa Ayo Alikiba.
Kwanza first of all, Alikiba for me is a pass.
Mimi mwenyewe naomba nipite.
No more talking.
Naomba nipite, yani sitaki.
No more talking.
Sije mkaanza kuwatakiwa na matimu hapa. Mimi naomba tu nipite.
Yeah.
Alikiba anapita. Siongei chochote, yani I have no, it's a pass.
Yeah, it's a pass.
Yani siwezi nikamwomba selfie, siwezi nikamshobokea wala nini. Naomba tu nipite kimya kimya. Chidinma. I think watu wengi wanamjua Chidinma, eh?
Yeah.
Chidinma to me, kwa mziki wake, I am not, mziki wake sio kiivo, lakini nampenda the way alivyo. Ana kasura fulani hivi, sijui kakoje kasura kake, ni mzuri, ni cute, yuko very cute. Kwa hiyo it's in between smash and pass. Naweza nikataka kupiga naye selfie, naweza pia nikampita nisimind. Kwa hiyo yuko katikati kwangu mimi.
Mimi Chidinma kwangu it's a pass.
Okay.
Yeah.
Beyonce, what do you think?
Beyonce.
Beyonce is it's a
Kwanza Beyonce kwangu mimi ni smash. Tumezaliwa tarehe hii tarehe 4 mwezi wa 9.
Oh, really?
So ni birthday mate wangu.
Okay. Ah, kwa mna share birthday wote.
Yes.
Wow.
Kwanza nita smash kwa Beyonce. I think I will just faint and wake up.
Unajua she's a legend, eh?
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye amekaa kwenye game ya muziki kwa muda mrefu, alafu hana maskendo ya ajabu ajabu, kusema sijui maskendo. Unajua wanamuziki wanachojaribiaga ni skendo ambazo wanakuwa wanajiinvolve. Kama hapa kwetu kuna ile anaita sijui kutafuta kiki, wanatafuta kiki, wanakuwa wanajaribia sana, lakini sana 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 sana, yaani huwezi ukajua nini kinaendelea kwenye maisha yake.
Of course. Kwanza Beyonce, she's very private na maisha yake. Yeah.
Anabeba mimba mpaka anajifungua mpaka watoto wako very private yani.
Hadi watoto wake wanakuwa. Yeah.
Kwa hiyo it's smash. Davido,
Davido is a smash baby, huh?
darling, to me it's a pass. Pass, pita huko.
Maybe I just love Davido.
Oh. Yaani mimi hapana.
I know. Okay, mi Davido ninampenda 90%.
Yaani why? Why?
Kwa sababu nahisi ni mtu ambaye he's making money kwa jitihada.
He's just a spoiled kid bwana.
Hata kama ni spoiled, lakini ni mtu ambaye anajituma na make money. As long as he makes money, mi I think he's a good person. Nampenda tu na muziki yake.
To me, kwangu mimi it's a pass kwa sababu namba moja alivyokaa kaa simuelewi kwanza. I am sorry guys, like I'm not hating, lakini kila mtu na preferences zake. Kwanza mimi alivyokaa kaa yani simuelewagi elewagi, alafu music yake sio kiiva, yani unaweza ukanikuta sina muziki wa Davido kwenye simu yangu, yani sina kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi apite hivi.
It says pass.
Yeah.
Okay. It's a pass. No more talking. Wema, it's a pass.
Hutaki kuexplain kwa nini unampass.
Wema, it's a pass for me.
Imagine unakutana naye sasa hivi amekuja hapa.
Yaani hata sitaangalia.
Okay, to me tu Wema Sepetu jamani, naomba tu nimpite hivi. Yaani hivi wala hata sitopepesa. Tiwa Savage.
Tiwa is a smash.
Yaani mziki wake.
Yeah, Tiwa nampenda mziki wake, kwanza ni mama, yani she's a mom, anafanya kazi zake, mziki mzuri. She's very nice.
Anaimba vizuri, ana sauti nzuri.
Yeah.
What's going on?
Tunapiga. Chana.
Okay. Kwa hiyo to me it's a smash.
So it's a smash. Na line kwake ni smash.
Yeah. Elizabeth Michael Lulu.
Lulu is a twin sister, honey.
Yeah, she is like hivi nani asimpenda Lulu?
Lulu ninampenda. Oh my God, Lulu is a smash. Kwanza nikimwona ni nita jump high.
Kwanza kako very, kwanza ni mtoto mdogo, msichana mdogo, alafu yuko very mature, amepitia mengi, yuko private maisha yake, hana drama.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Mi the only person, watu ambao ni watu wawili tu ambao nimejua Lulu alikuwa anadate nao. Kanumba ambaye alikuwa ni marehemu, tena imekuja kujulikana baada ya Kanumba kufa, na ambaye sasa hivi yuko naye nani Majizo.
Of course, of course. Majizo.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko private na maisha yake, hana mashauzi, alafu the way she slays.
Yes. She's a queen diva.
Oh, yani she's a queen kabisa.
Yes.
Kwa hiyo it's a smash kwa Lulu.
For me, it's a smash too.
Irene Uwoya.
It's a pass.
Why?
Basi ni mtu ambaye tu sijatokea kumpenda Irene.
Lakini siku hizi unajua anabadilika.
Like she's very beautiful. Ehe.
Siku hizi anabadilika.
Anapendeza, anavaa vizuri, ni very cool person, lakini I'll pass.
Mimi mwenyewe nitampita tu, siwezi hata nikamwomba selfie, nitapita tu na simu yangu kama ilivyo.
Yeah. No selfie for her kwa kweli.
Yeah. Kwa hiyo that's it, tumemaliza.
So guys, tumeshamaliza watu wote.
Tumemaliza. Chris Brown. To me Chris,
Chris Brown, baby.
naweza nikasema ni pass au smash.
Yeah.
I'll smash him kwa sababu ya muziki yake tu, lakini yeye mwenyewe personally na mambo yake na drama zake zipite tu, lakini kwenye muziki anatengeneza muziki mzuri sana sana.
Mi Chris Brown, I'll smash him kwa kweli, nampenda from the bottom.
Kwa Rihanna, Mama Fenty.
Mama Fenty Beauty.
Mama Fenty.
For me, Rihanna is a smash.
Yeah, me too.
I love everything about her. Yani siwezi hata kumwelezea, nahisi kila mtu anamjua.
Yaani siwezi hata mimi mwenyewe siwezi nikamuelezea, yani she's just everything.
Yeah.
Haya.
So Rihanna is a smash kwetu wote.
Tekno Alhaji. To me Tekno maybe is a smash.
Tekno. Yeah.
Yani.
Me too, Tekno is a smash, baby. I just love Tekno very much.
Ooh. Yaani mimi nampenda kwanza alivyo, mziki wake, anavyocheza, everything is just wow.
Wow.
Celine Dion. Huyu ni legend.
It's a smash.
Yeah, it's a smash. And she's just Mimi sidhani kama kuna mziki wa Celine Dion nishai kusikiliza nikasema I don't like this song.
Yes.
Yaani nyimbo zake zote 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 ni nzuri, na sasa hivi ametulia, ameshazeeka, ni mama, analea watoto wake, alifiwa na mume wake.
Yes. Yeah. Lakini mziki wake utaishi forever.
Yaani ni kama nani, kama Michael Jackson eh.
Yes.
Unajua ni muziki ambao unaishi forever and ever. Sio muziki ya siku hizi ambao wanatupigia makelele baada ya wiki moja hutaki hata kusikia masikioni kwako.
Yeah. Yeah. Celine is a smash, baby.
Yeah. Juliana Kanyomozi wa Uganda.
Juliana is a pass for me.
Me too is a pass. Mwanzo nilikuwa nampendaga lakini hakutoa nyimbo nyingi kihivyo. Na sasa hivi nadhani mtu ambaye sijui anafanya nini sijui, lakini I'll pass her, like nampita tu. Juma Jux.
Jux is a smash.
Yeah, ni tena smash big time.
Yeah, Jux nampenda.
Yaani mimi I'm a very good fan of Jux, napenda muziki yake sana.
Yeah.
Nyimbo zake zote nasikilizaga na naweza nikasikiliza over and over and over and over again. Yaani is afa anajijua kwanza yeye mwenyewe anajua anachokifanya.
Yeah. Kwanza naimba nyimbo nzuri, very romantic, na nyimbo zake zimetulia.
Sana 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 sana. Anaimba tofauti.
Yeah. Alafu ni mtu ambaye not a drama person, ametulia.
Ya tofauti. Ana madrama, ana makiki, ana manini, ametulia.
Mara wapenzi sijui nini, no.
Kwa hiyo
He's just a cool boy.
so this is a smash. Yeah.
Na please kama umependa hii video ama kama kuna mtu ambaye chini utamsmash au utampass, please comment down below. Don't forget to subscribe, then like this video kama umependa. Pia nenda kwenye channel ya Line ambayo itakuwa hapo kwenye description box. Nenda kwenye channel yake kaangalia nyimbo zake, eti nyimbo
Tutaweka.
kaangalia video zake.
Yeah, na mimi nitaweka video kwangu.
Yes, kaangalia video zake.
Yeah.
Pia ka subscribe, please support her.
Yes.
Na usiache kusubscribe, please subscribe down below.
Yeah.
Thank you guys for watching and I will see you on my next video. Bye.